Andika kidogo. Ujumbe huu unaitwa kilio huja usiku, au kilio utawala usiku na furaha huja asubuhi. Kitabu kile cha Zaburi ya 30. Tuanze mstari wa kwanza tusome taratibu mpaka wa 5. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala ukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Ay, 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 ay. E Bwana Mungu wangu, nakulilia, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Imagine huyu mwandishi anasema kuna kipindi mtu nafsi yake anatembea iko kuzimu. I don't know, mnaelewa Biblia? Yaani unamuona mtu anatembea hivi, ndio maana unasikia fulani kama akachanganyikiwa. Na Biblia inasema kuna uwezekano mwanadamu akawa anatembea hivi, akawa mnamuona amevaa, mmekaa naye, nafsi yake iko wapi? Kuzimu. Imagine mtu anapitia maisha hayo. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Umeniuisha na kunitoa miongoni mwa washukao shimoni. Imagine tuko hapa afu mtu yuko shimoni. Kuna andiko moja katika Isaya linasema hivi, watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa na wamenaswa, wamefichwa wapi? Katika mashimo. Mwanadamu sio huyu anayetembea. Nijaribu upande huu. Mwanadamu sio huyu anayefanyaje? Mwanadamu ni yule aliye ndani. Imagine mtu anatembea amevaa suti yuko fresh, lakini Biblia mapepo yanamcheka, yuko kuzimu. Mapepo yanamcheka, yuko shimoni. So Biblia inasema huyu mwandishi wa Zaburi kuna kipindi alipitia maisha ambayo alikuwa akifumba macho akifumbua yuko shimoni. Apostle, inawezekanaje? Kwani unaotaga uko wapi mara nyingi? Okay, hapo pameandikwa shimo, lakini kuna wengine wako kwenye misitu. Kuna wengine kila kilala yuko makaburini. Yaani tuko naye hapa mwili tu, ila nafsi yake iko makaburini. Huwa mimi naongea kwa hasira kidogo, nasema hivi, ukiwa unaishi maisha hivi huwa mnalala ili iweje? Yaani unalala usingizi unakuja, una akili nzuri. Mimi nalalaje wakati kila nikilala naota niko makaburini? Yaani nalala iweje? Kwa sababu unapolala ndo mlango wa kwenda sasa kule. Kwa nini usiombe pawa kisha kitu imeisha? Mwingine kila kilala anaona yuko kwenye maji. Bora angekuwa anaogelea mwenyewe, anaogeshwa. So huyu hapa bora alijigundua. Hakuambiwa na mtu, alisema nimeshtuka, nafsi yangu iko wapi? Na niko mashimoni. Alijiona. Akasema Mungu nakushukuru sababu umekuja kunitoa. Ndo kazi ya usiku wa leo hiyo. Tuendelee. Aha. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Sababu ya yote ni nini? Mstari wa 5. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa wapi? Now, swali, walimchukua shimoni muda gani? Wamepitwa. Walimchukua shimoni muda gani? Walimpeleka kuzimu muda gani? Ndio anakuja kutufanulia kwamba haya yaliyonipata yalikuja nini? Usiku. Nililizwa wakati gani? Nilionea wakati gani? Wewe unakabwaga muda gani? So bora huyo alijijua kwamba kuna ujinga fulani unatokeaga usiku. Na urudisha andiko. Huenda kilio huja kukaa usiku. Tena sio kinakuja, kinakaa. Lakini asubuhi huwa furaha. Usiku wa leo ni kusema bye bye vilio. Sijaona mkono wa mtu. Bye bye vilio.
Oh yes.
Sema asubuhi naitaka furaha yangu. Jamani, furaha yako iliondoka na tabiri irejee.
I receive.
Kama furaha yako iliondoka sababu hela ziliondoka, Mungu anakupaje furaha? Kwa kuleta hela. Kama furaha yako iliondoka kwa sababu mahusiano yalikufa, Mungu anakupaje furaha?
Yes.
Kama furaha yako iliondoka kwa sababu ya magonjwa, Mungu anakupaje furaha? Ha? Kama furaha yako iliondoka kwa sababu ya kukosa ajira, Mungu anakupaje furaha? Kama furaha yako iliondoka kwa sababu ya kupata hasara, Mungu anakupaje faida? Mungu anakupaje furaha? Keti. So Biblia inasema kilio kitakuja kutawala usiku. Na kilio kikitawala akajiona yuko wapi? Shimoni. Kilio kilipotawala akajiona yuko wapi? Kuzimu. Asubuhi sasa anasema umeinua nafsi yangu, umenitoa shimoni.
Natangaza siku ya tarehe 2.
Oh yes.
Ambayo ni Jumamosi asubuhi.
Oh yes.
Watu wengi mtatembea na testimonies.
I receive it.
Huu sio ujumbe wa kutia moyo.
Oh yes.
Huu ni ujumbe wa ukweli.
I receive.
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 Utatembea kwa furaha.
I receive.
Utatembea na testimony. Are you ready?
Oh yes.
Keti. Kilio ukaa. Tena Biblia haisemi kilio kinakuja tu, ukaa. So usiku wa leo ni usiku ambao tumemwambia shetani, usiku huu ni wa mwisho. Hebu andika herufi kubwa pale, usiku huu ni wa mwisho. Andika kabisa, usiku huu ni wa mwisho kwa vilio. You will see, kama naongea tu utasikia shuhuda za watu kanisani. Labda atakayebaki ashuhudie ni wewe. Kama kawaida yako, sijui unapitwaje na kila kitu. Ila utasikia Bwana Yesu asifiwe, tuliitwa katika mkesha wa dharura. Na mimi nikaenda. Mtumishi wa Mungu akasema mwisho wa kilio. Si nikapigiwa simu. Nini maana asubuhi? Andika pale. Nini maana asubuhi? Neno asubuhi maana yake ni new chapter. Neno asubuhi ni nini? Ukurasa mpya. Kwa lugha ya Kihaya ni new chapter. Ukurasa mpya. So asubuhi haimaanishi kwamba ile asubuhi no, ile ni sign tu. Ile inamaanisha ni ukurasa mpya. So tunaanza ukurasa mpya kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 3. So kuanzia kesho asubuhi, leo in fact, kuendelea mbele, tarajia kupata habari ya furaha.
I receive.
Wangapi wako tayari kwa ajili ya furaha? Wangapi upande huu? Hapa, hapa. Mwambie mwenzako sio kila mtu amepata taarifa huu mkesha. Kwa sababu haujatangazwa kanisani. Umetangazwa kwenye mtandao. Na wengine hawako mtandaoni. Wewe umepata neema. Jiandae kucheka. Zaburi 90:14. Utushibishe asubuhi. Kwa nini? Nasi tutafanyaje? Tutashangilia na kufurahi siku ngapi? Ndio maana nimekuambia ni new nini? Chapter. Sio kwamba ni asubuhi ya kesho. Ni kuanzia hiyo asubuhi Mungu akiamua ni siku. Anasema hivi, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Hebu shangilia nione basi. Kuna kipindi Mungu anaachaga maisha yako yawe kama usiku, tena kwa muda mrefu, alafu anaamua kukuleta asubuhi moja. Kuanzia ile asubuhi anasema, kuanzia asubuhi ya leo siku zote za maisha you will see. Mimi najua kuna watu Mungu amekusudia hapa. Unajua kuna siku na kuna siku. Kuna nini? Kuna masiku. Tuongee kwa Kisukuma itakaa vizuri. Kuna masiku na kuna siku. So siku huwa zinapita, siku huwa zinapita. Lakini katika maisha yako Mungu anaandaa siku. Kama hujawahi kupata hii furaha ya habari njema ukaruka, bado hujaipata siku yako. Na usiku wa leo tunafanya mazoezi. Ikifika asubuhi, ikifika asubuhi, wengi mtaanza kuona ile siku sasa.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Na urudie andiko letu uone. Rudia andiko letu hilo hilo uone. Tusome wote kwa nguvu. 1 2 3. Ah? Siku ngapi? Lakini inaanza lini? Jioni? Inaanza lini? Mchana? Ngoja nikupe a prophetic sign. Andika. Katika maisha yako nataka uchunguze hiki kitu. Naomba kila ukiamka unachunguza asubuhi zako. Kila ukiamka unachunguza asubuhi zako. Siku utakayoamka asubuhi, shida nyie, you are not prophetic. Mnaishi kwenye kanisa la kinabii but hamko kinabii. Anza kuchunguza asubuhi zako zote. Na wengi asubuhi hizi zitakuwa ni asubuhi ya leo asubuhi. Siku ukiamka Unafurahi na hujui unafurahishwa na nini? They don't get it. Anza kuchunguza, usiishi kama mpagani. Wala wajua wao wanaamka tu wanakuishi hawajui. Ndio maana Yesu akasema ninyi watu mmeshindwa kujua alama za nyakati hizi. Lazima mmeshindwa kujua alama za zama hizi. Lazima mjue alama. Na wapa alama moja wapo. Ukiamka asubuhi, angalia umeamkaje. Ukiona umeamka na tabasamu, hata hujui imetoka wapi, kicheko hujui kimetoka wapi, unajisikia kama kuruka hujui sababu, hiyo siku iandike. Huwa Mungu amekuwekea alama kwamba from now be careful, be ready, anything will happen anytime. Sasa anasema zipo asubuhi nyingi, lakini kuna siku anasema kuna asubuhi moja. Rudisha andiko. Hajasema asubuhi nyingi, kuna asubuhi moja ameiandaa. Anasema utaruka, utafurahi, utashangilia, na hiyo asubuhi italeta manufaa ya maisha yako yote. Hauhitaji baraka za asubuhi tano. Unahitaji asubuhi moja. Na wengine itakuwa ni asubuhi ya leo. So nataka Mungu ujue ametupa ishara inaitwa asubuhi. Angalia andiko jingine, Zaburi ya 59:16. Nami nitaziimba nguvu zako wakati gani? Kwani sijiulize kuna nini hapa? Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi. Siku ukiamka unaimba. Do you get it? Na hapa prophetic sign, hata angekuja mtu saa 8, saa 6 na habari njema, usisikilize. I mean ana habari mbaya, usisikilize. Ikikutokea siku, huwa sio siku zote, ipo siku. Ukiamka unaimba. Sio kwamba umeamka unaamua kuimba. Maana kuna watu wataamka asubuhi waanze kuimba. Yaani umeamka kuna kawimbo. Kwa sisi tulioimba mwaka 1620. Ukasikia ameniona, ameniona. Ukiona siku hiyo, namfundisha mtu hapa. Unaenda kuoga, unaoga saa nzima. Kwa sababu unaimba. Hadi maji yanavyotiririka kama nenyewe naimba, ameniona. Siku ile ambao unatenga breakfast pale, unaiacha unaanza kucheza, hata hujui kwa nini unacheza. Naiona hiyo siku inakuja kwako, inakuja kwako. Inakuja kwako, inakuja kwako.
I receive.
I'm telling you. Keti, huwa Mungu na huwa haianzi mchana. Shida huwa mchunguze maisha yenu, unaamka, unaondoka, haujui kuchunguza. Mara nyingi vitu vinaanzaga asubuhi unavyoamka. Yaani unaamka tu. Yaani tunavyoamka, unaamka tayari ushacheka. Kinachokuchekesha ukijui, hujapewa taarifa yoyote, kwa sababu kuna vitu ndani vimeshachungulia yanayokuja. Ninachotaka kufundisha hapa, habari yoyote utakayopewa mbaya baada ya kuwa na ishara, usisikilize.
Oh yes.
Kwa sababu adui huwa na kawaida. Baada ya hapo ukishatoka, mwingine ana drive gari lake, mwingine kama anaingia kwenye daladala, anakuandalia wajumbe wakuja kuzima ile furaha. Unajua kuona baadhi ya siku jua linachomoza asubuhi, panakuwa na mwanga, baadaye panakuja na wingu, jua linazima. Ushakuona hiyo siku? So kuna watu huwa jua linachomoza, shetani analeta wingu. Unashangaa mtu anakuja anakuambia hivi, mwingine anakukwaza hivi, mwingine anakutumia ujumbe hii. Na wengi mnapendaga kujibu watu. Sio kile kitu lazima ujibu. Na ndio maana Waswahili wakagundua, kaita msemo akasema nitolee usiku. Mbe mweza kunitolea usiku. Kwa sababu kwenye usiku hakuna habari njema. Tupe andiko letu. Anasema nami nitaziimba nguvu zako asubuhi. Ukiona unaamka unaimba. Ni saini nyingine hiyo. Nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiye uliokuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Ukiona umeimba maana yake shida imefanya. I don't know kama mnaelewa ujumbe nilioleta. Kilio ukaa muda gani? Na furaha huja wakati gani?
So leo tumekuja kutabiria usiku kwamba ewe usiku tumekuchoka, ewe vilio tumekuchoka, ewe madeni tumekuchoka, tunaitaka furaha yangu, tunaitaka furaha yetu. Simama, nyanyua mikono juu, sema katika jina la Yesu. Mwanadamu katika akili ya kawaida ana teknolojia ya kuondoa usiku, ana teknolojia ya kufukuza giza, ametengeneza mianga na taa. Hata hapa tulipo kuna taa zinawaka ili kufukuza giza, lakini Biblia inasema Yesu ndiyo nuru ya dunia. Kwa kuwa ninaye Yesu, kila giza ndani ya maisha yangu niachie leo.
Niachie leo.
Kila nguvu ya giza ondoka maishani mwangu, achia moyo wangu, achia biashara yangu, achia maisha yangu.
Kila nguvu ya giza ondoka maisha. Achia moyo wangu. Achia biashara. Achia maisha.
Kila mtu afukuze giza right now. Be serious. Be serious. Tunahitaji mwangaza asubuhi.
Yes. Clap your hands and pray. Make a prayer, make a prayer.
Yes.
Fukuza hilo giza, fukuza giza. Kila nguvu ya giza tunaifukuza. Tunafukuza hilo giza lililobeba vilio, tunafukuza. Clap your hands and make a fire prayer. Fukuza hilo giza. Karabayada. Parashupe ketele pakadia baada. La shata kapayaba. Giza lililobeba magonjwa tunalifukuza. Giza lililobeba madeni tunalifukuza. Giza lililobeba mabaya tunalifukuza. In the name of Jesus, clap your hands and pray. Fukuza hilo giza. Kila aina ya giza lililobeba mabaya, linalokutafuta, linalokuongoza, linalokufunika, lifukuze right now, lifukuze right now in the name of Jesus. Marakasata kapayaba. Ikotoko peketele vigaba lepra zovre entelekia jila balakizovea idaba karabakosha kaya. Kila aina ya giza tunalifukuza in the name of Jesus. Kila aina ya giza lilokuja kwenye maisha yetu kwa lengo la kuleta mauti tunalifukuza, kwa lengo la kuleta ajali tunalifukuza, kwa lengo la kuleta magonjwa tunalifukuza, kwa lengo la kuleta utasa tunalifukuza. Kila aina ya giza lililobeba huzuni, lililoleta machozi.
In Jesus name.
Amen.
Inamisha kichwa chako niongee na wewe. Lengo nataka upate utulivu nisikie vizuri. Katika maisha yako, hapa nilipo nina watu wazima wengi, nadhani asilimia 99 na watu wazima. Katika maisha yako ukitaka kufanikiwa, epuka kitu kinachoitwa kupoteza muda. Iwe ni kibiashara, iwe ni kielimu, iwe ni kihuduma, epuka kwa mtu mzima kama wewe kitu kinachoitwa kupoteza muda. Na unapotezaje muda? Unapoteza muda unapokuwepo kwenye tukio ama unapokuwepo kwenye eneo ambalo hutoki na faida, umepoteza muda. Wengi inawezekana mnakuja kanisani au mnaenda kwenye makusanyiko, lakini natakiwa unajiuliza at the end of the day, what did I gain? Umepata nini? Yesu Kristo, nisikilize, inama chini nisikilize. Yesu Kristo aliwahi kuwauliza wanafunzi, akasema mlienda nyikani kutazama nini? Akawaambia, je, mlienda kuangalia unyasi ukitikiswa na upepo? Mlienda kutazama nini basi? Akasema, je, mlienda kuangalia mtu mwenye mavazi mororo? Akasema, la hasha, hamkwenda kuangalia mtu mwenye mavazi mororo, kwa sababu watu wa mavazi hayo wako kwenye majumba ya kifalme. Sasa mlienda nyikani kutafuta nini? Yesu alikuwa anawauliza. Alafu mwishoni Yesu akawapa jibu. Akasema, mlienda kumwangalia mtu ambaye ni nabii? Na akasema, naam, na aliye zaidi ya nabii, ambaye ni Yohana Mbatizaji. So kama haujiulizi, muda huu watu wamepumzika, wengine wametoka kazini, wamepitiliza hapa. So what are you doing here? Unafanya nini hapa? Nimeona nilisema hivyo kwa sababu ndani ya moyo wangu nasikia uzito fulani ambao unaninyima raha kwamba kuna watu hawajui kwa nini wako hapa. They are just praying. Wanasubiri waruhusiwe kwenda nyumbani. So kwa nini umekuja? If uko hapa hutojui kwa nini umekuja. Kuna watu kesho asubuhi mnaenda kazini na leo hamsinzii. So kwa nini uko hapa? So kama hutakipata kile kilichokuleta, then why umekuja? Jitahidi wewe ni mtu mzima. Usiwe unapoteza muda. Na nitakushauri kitu. Jambo kama unaona linakupoteza muda na hamna unacho gain, you better quit. Achana nalo. Lakini ikiwa umekuja hapa na unajua kichwa cha somo la leo au mkesha wa leo ni kwamba vilio vinaisha, you must pray from your heart. Lazima uombe kutoka kwenye vilindi vya moyo. Sasa ili usipoteze muda na usipate hasara, lazima uwe kichwani kwako umeshaorodhesha ni vilio vingapi unavyo, ni vitu vingapi vinakuliza. Kulia si lazima machozi haya, kulia ni yale maumivu ya ndani. Ni vitu vingapi vinakuumiza. Kama hujaoja umevibeba usiku wa leo, you are wasting time.
Umesindikiza watu hapa. Lazima ujue, nimeitwa kwenye mkesha unaoitwa kwamba vilio utawala usiku, lakini asubuhi huja furaha. Kwa hiyo nimeenda kuvitua hivyo vilio usiku. Vilio gani umeorodhesha? Kumbuka nishakufundisha huwezi kuja ibada bila kunuia. Huwezi kuja ibada bila kuplani. Kama umekuja tu leo you find yourself umeingia humu. Then kwa nini umekuja? So nataka uone uchungu wa maisha yako wewe. Don't waste time. Na muda urudi. Umri unaenda, maisha yanaenda, muda urudi nyuma. Hakuna muda unaorudi nyuma. Hakikisha usitoke na hasara hapa usiku. Huo usiku wa kukumbukwa. Kwamba nilienda nilikuwa na vilio vingi. Ilipofika asubuhi, nilianza ukurasa mpya. Habari zikaanza kunifuata. Nikaanza kupendwa. Kuna andiko moja tuliosoma hapa tukufika mwisho, ikasema na upendo wako ulinifuata asubuhi. Maana yake asubuhi ni ishara ya kuanza kuona upendo. Watu kukukubali, watu kukufadhili. Haya mambo mengi kwenu yamekimbia, alafu huko hapo unaomba kama vile hujui unaombea nini. So nataka uwaze sasa hivi vitu ambavyo vinakuliza. Kuliza nimesema si lazima iwe machozi ya kawaida mwilini, ni yale yanayokusumbua moyoni, yale yanayokunyima raha, yale ambayo sometimes unachanganyikiwa. Haya mambo unataka uyavute nao yote, nao yote. Waza vitu gani vinavyokutia hofu. Hatukuja hapa kama ibada ya kidini ya kawaida. Hii sio ibada iliyoandaliwa. Hii ibada ni ya ghafla sana. Na hata sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Ni ibada ya dharura. Sasa ikiwa Mungu amekuleta miongoni mwa hao watu waliokuja leo, ni vitu gani nataka kutoa usiondoke navyo? Eti kesho tunaenda, kesho nikukute ulikuwa vile vile tena. Then ulikuja kwenye usiku wa nini? Kwa sababu usiku nimepata maono nikiwa kwenye mlima wa maombi, ndugu zangu. Sikuwa nimelala wala sikuwa nakula kama mnavyokula nyie. Unakuja kuhuzuria kama vile umemsindikiza mtu. Vilio vingapi unavyo? Una madeni mangapi wewe? Ni vitu vingapi umeshindwa kuvimalizia? Ni kesi ngapi unazo? Ugomvi huo nyumbani kwenu? Masimango hayo ulionayo unapewa? Mikosi hiyo unakutana nayo kila leo? Ajira umetafuta mara ngapi? Afya yako hiyo unauguaje? Ndugu yako anauguaje? Mkeo, mwanao? Kwa nini usije na hii mizigo katoa usiku wa leo? Then mimi nasema omba, namuona mtu anatembea tu hivi. Unajielewa vizuri? Huna hela, huna chochote, huna kipato, unaishi kwa kutegemea watu, huna mahali pa kuishi. Mwingine daktari amekuambia ugonjwa huo uponi. Inua mikono juu, nataka uombe kutoka ndani ya moyo. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa nguvu zote, haya maumivu na vilio na yatua usiku wa leo. Pray, hebu omba, omba kwa nguvu. Yes.
Yes, clap your hands and make a fire prayer, make a fire prayer.
Taja yanayokusumbua.
Yes.
Taja yanayokusumbua. Yataje. Taja yanayokuliza. Taja, Mungu anasikia.
Yes.
Usikae kimya.
Yes.
Yataje.
Yes.
Yataje.
Yes.
Yanayokuliza.
Yes.
Yanayokunyima raha.
Yes.
Yanayokukondesha.
Yes.
Yanayokusumbua.
Yes.
Yataje.
Yes.
Yataje.
Yes.
Yataje.
Yes.
Usiombe kiholela.
Yes.
Yataje.
Yes.
Mwambie Mungu, hili na hili linaninyima raha, hili na hili linanikondesha, hili na hili linanisumbua, hili na hili linaniliza, hili na hili linanipa depression, linanipa msongo wa mawazo. Pray, taja.
Yes, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Inua sauti yako, taje, yataje, yataje, yataje. Hayo madeni yataje, hayo magonjwa yataje, yanakupa machozi, yameondoa furaha yako. Taja, taja, yanaondoka, yanaondoka. Usinyamaze, usinyamaze. Taja hayo matatizo, taja hizo shida, taja hayo mateso, taja usiku wa leo, yanaondoka. Yataje, yataje, yatakuachia. Taja hayo magonjwa, taja hiyo shida, hayo madeni yataje, hayo mahangaiko yataje, huo utasa utaje.
Taja!
Kila jambo linalokutoa machozi, linalokuumiza, litaje usiku wa leo.
Taja! Taja! Taja!
Litaje usiku wa leo.
Taja!
Taja usiku wa leo.
Taja!
Taja usiku wa leo.
Mungu anasikia.
Hayo madeni.
Mungu anasikia.
Taja usiku wa leo.
Mungu anasikia.
Taja usiku wa leo.
Mungu anasikia.
Taja usiku wa leo.
Mungu anasikia.
Anasikia.
Mungu anasikia.
Taja usiku wa leo.
Mungu anasikia.
Taja usiku wa leo.
Taja.
Mungu Anasikia.
Taja.
Mungu anasikia.
Yes.
Anasikia.
Yes.
Anasikia maombi yako.
Yes.
Anasikia kilio chako.
Yes.
Anasikia shida yako.
Yes.
Anasikia.
Yes.
Anasikia.
Yes.
Anasikia.
Yes.
Taja hiyo shida.
Yes.
Anasikia.
Yes.
Usinyamaze.
Yes.
Anasikia. Rabla sakatayada. Inoko peketekepela. Ishapledegeba. Inamala namayasaya. Shekepeketeyabada. Iriposhatakapaya. Yataje, yataje, taja hiyo shida. Usinyamaze. Taja kwa sauti yako. Onyesha umeichoka. Umechoka kulia, umechoka kuhuzunika, umechoka mateso, umechoka hayo madeni. Taja usiku wa leo. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Anasikia sauti yako mama, anasikia sauti yako baba. Mara satakapa melepele sokotaya jipalada baata reproko shapaata shelepalikazope elekia baata. Kila aina ya mateso yataje usiku wa leo. Usiache hata moja, usifiche hata moja. Mungu anasikia, usione aibu mbele zake. Taja hayo mambo kwa ujasiri wako, maana anasikia. Kuna furaha inakuja.
In Jesus name.
Amen.
Inua mikono miwili juu. Sema Mungu, usiku wa leo ni usiku wa kufuta vilio. Ni usiku wa kuagana na vilio. Asubuhi yangu ya leo ikawa ina ishara zote za kinabii kwamba naanza upya. Sasa nataka uyakatae yale mambo yote sasa kwa nguvu. Umeshamtajia Mungu sasa, si ndio? Kwamba Mungu hili na hili, I don't know kama umesahau. Kama umesahau utajua mwenyewe, lakini ushamwambia Mungu hili silitaki. Hili limenichosha. Hili linaniliza. Hili linaniaibisha. Unajua haya mambo, ngoja nikusaidie. Kuna mambo ambayo yanayokuumiza lakini hayakuumizi tu, yanakuliza. Kuna mambo ambayo yanakuumiza, hayakuumizi tu, yanakuaibisha. Kuna mambo yanakuumiza, hayakuumizi tu, yanakukera. Kuna mambo yanakuumiza, hayakuumizi tu, yamekuchosha. I don't know unapitia nini, lakini kila mtu ana lake. Kuna watu una mambo ambayo yanakuumiza, hayakuumizi tu, yanakudhalilisha. Kuna mambo unayapitia hayakuumizi tu, ila yanakunyima heshima. Sasa mimi sidhani kama mambo ni ya kuomba eti hivi unaomba kibosi. Kibosi labda hujaumia wewe. Nani kuna jambo limemtesa, yani amechoka nalo. Inua mikono miwili juu. Sasa si umeshataja? Sasa nataka uende kuyafukuza. Biblia inasema nuru yang'aa gizani wala giza. Oh. Biblia inasema nuru yang'aa gizani wala giza halikuweza. Neno halikuweza maana kulikuwa na vita hapa. Si ndio? Neno nuru yang'aa gizani wala giza halikuweza. Mwangaza unachomozaga asubuhi na giza linashindwa. Inapokuja asubuhi maana yake giza limeshindwa. Maana yake kuna vita hapa. Na nataka tufanye vita. Hicho kitu ulichokitaja ukitaje tena ukikatae kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri asubuhi yangu.
Yes.
Natabiri mwangaza.
Yes.
Nimechoka na jambo. Huu siku mtajibiwa wengi, niwape moyo.
Oh yes.
Inua mikono sema kwa jina la Yesu. Wewe jambo unaoniumiza, wewe unayenitesa, unayenikera, unayeninyanyasa, natamka kwa jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu. Uniachie. Natabiri asubuhi kuja, na asubuhi inapokuja giza huondoka lenyewe. Ondoka maishani mwangu. Naitaka asubuhi yangu. Naitaka asubuhi yangu. Ondoka we magonjwa. Naitaka asubuhi yangu. Ondoka we madeni. Naitaka asubuhi yangu. Ondoka we mikosi. Naitaka asubuhi yangu. Ondoka kukataliwa. Naitaka asubuhi yangu. Prayer, prayer. Prayer.
Yes. Yes, make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Yes.
Kwa jina la Yesu, kila magonjwa yaliyotusumbua tunayafukuza, tunaitaka asubuhi kwenye afya. Kila madeni tunayafukuza, tunahitaji asubuhi, tunaitaka asubuhi yetu. Yaliyotuwekea usiku, yaliyotuwekea giza, tunayafukuza. Tunatabiri asubuhi itakuja, asubuhi njema itakuja. Make a prayer, make a prayer. Fukuza hayo mambo, yataje, yafukuze. Magonjwa yataje, yafukuze. Madeni yataje, yafukuze. Kila aliyokutesa, kila aliyokuumiza, kila aliyokutoa machozi, yataje, yafukuze. Asubuhi inakuja. Masuke pekee ya baliga parabala sope eketebe ida shaprata kapayaba mesotoko peke lebele kibaata Sauti yako iwe na mamlaka, vifukuze, usiogope, fukuza magonjwa, fukuza magonjwa, hayo madeni yafukuze, hayo mabaya yafukuze. In the name of Jesus. Asubuhi yako inakuja, tabiri asubuhi yako inakuja. Tunaitaka asubuhi iliyo njema, iliyojaa furaha, iliyojaa habari njema. Kila magonjwa yaliyo kwenye giza tunayafukuza. Maandiko yanasema nuru ilikuja wala giza halikushinda. Tunaomba katika usiku wa leo, wewe giza la magonjwa hautashinda, wewe giza la madeni hautashinda, wewe giza la mabaya hautashinda. Tunakufukuza in the name of Jesus. Make a prayer. Kuna jambo linatokea, asubuhi inakuja, magonjwa yanaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka. Fukuza hilo giza, usiogope. Maraba ya sakapaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunafukuza hilo giza. Yaliyotutesa, yaliyotuumiza yanaondoka. Hicho kilio kinaondoka, machozi yako yanaondoka. Perabara shokotaya ima sapaya dia palasatakaya meshotokopeaba. Raise your voice, raise your voice, make a prayer, make a prayer, make a prayer in the name of Jesus. Something is happening, something is happening, something is happening. Yes, yes, yanaondoka, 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 yanaondoka. Hilo giza linakimbia, linaondoka. Shete kepeketea parabaladiga bida. Katika usiku wa leo tunafukuza giza, tunalikemea, tunalikataa. Get away from our life in the name of Jesus. Para supekea, para nasota, shalaba likapaya, lepelekuya bayada, para baya. Raise your voice, usinyamaze. Raise your voice, raise your voice. Make a prayer, make a prayer to your Father.
Pray, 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 pray.
Giza linaondoka, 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 linaondoka.
Prophesy, prophesy, prophesy. Fukuza, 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 fukuza. Likuachie giza, likuachie giza, likuachie magonjwa, yakuachie mikosi, ikuachie vilio, vikuachie maumivu, yakuachie shida zikuachie kwa jina Yesu, umaskini ukuachie.
Tunaachia, linaachia, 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 yanaachia, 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 yes, yanaachia, yes, yanaachia, yes, yaachia, yes, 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 yes.
Pray, pray, yes. Yeah.
Parabakasakapayaba. Raise your voice, raise your voice. Usichoke somebody. Make a prayer, make a prayer. This is your night. This is your night. This is your night. Maya kabarabadakapa. Perushete kibraata. Mele pelediga supraida. Linaondoka, linaondoka, linaondoka. Linaachia, linaachia. Hilo giza linaachia. Hilo giza linaachia. Hilo giza linaachia. Parabaya kaya.
In Jesus' mighty name.
Paranasatayaba. Repokosha payaba. Amen.
Nyosha mikono miwili. Sema natabiri asubuhi kwenye biashara.
Natabiri Yesu.
Natabiri asubuhi kwenye afya yangu. Naitabiri asubuhi kwenye mipango yangu. Naitabiri asubuhi kwenye kile kinachokifanya. Asubuhi tokea na mwangaza. Asubuhi tokea na nuru. Asubuhi tokea na ukurasa mpya. Asubuhi njoo. Njoo na furaha. Asubuhi njoo. Njoo na ushindi. Asubuhi njoo. Njoo na baraka. Asubuhi njoo. Njoo na kila kitu kizuri katika jina la Yesu. Usiku huo unakaa. Usiku unafanya? Rudisha andiko letu la msingi. Usipochoka kama huyu mwandishi wa Zaburi, utatuzi wa matatizo yako utaanza siku utakapoyatambua, namba moja, namba mbili kuyachoka. Kuna watu wengi mnatambua matatizo lakini hamjachoka. Lakini na wengine mmechoka lakini hamjayatambua ni yapi. Sasa hivi vitu vinaenda pamoja. I don't know kama mnanielewa. Hiyo shida yako kuisha itategemea na namba moja uitambue. Jua ni shida hii inanishikaga hivi, inanikamataga hivi. Namba mbili uichoke. Sasa kuna walio wanaijua shida hawajaichoka. Wanaenjoy, wameizoea. Wanasema maisha yangu mimi ni hivyo. Lakini kuna wengine ambao wamechoka lakini hawajajua walichokichoka ni nini. Sasa huyu alikaa maisha yake akafafanua. Akasema hivi mimi roho yangu iko wapi? Akagundua wala hata haiko mbinguni, wala haiko kwenye kiti cha enzi. Mimi nafsi yangu iko chini huko.
Huenda huyu alikuwa akikaa hivi anajiona anashuka. Wewe vipi, biashara yako iko wapi? Afya yako iko wapi? Akili yako yenyewe iko wapi? Tupe andiko letu. Maana ghadhabu zake za kitambo kidogo, na katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa. Hapo kuna neno la muhimu pale, kukaa. Hii inaonyesha kwamba kuna matatizo ya watu yanakaa. Lakini habari yangu ni hii, haijalishi yamekaa miaka mingapi.
Oh yes.
Hivi mnajua kuna watu huu usiku hawatausahau. Huu usiku kwa lugha nyingine ni wa kukomesha kilichokaa, wa kubatilisha kilichokaa. Anasema kilio ukaa usiku. Sio kwamba kilio kinatokea hivi, ha? Kinakaa. Neno ukaa maana yake kilio kinakesha. Alafu asubuhi huwa furaha. Imagine mtu aliyelia usiku kucha, asubuhi anakutana na habari njema. Labda uelewi. Unalia usiku kucha kwa kufukuzwa kazi, asubuhi inapigwa simu kampuni nyingine. So kitu kilichokuliza kwa muda mrefu, tuna usiku wa leo natabiri nafungua ukurasa mpya. Mimi nakuombea, sijui kama unapokea. Nakuombea ukurasa mpya.
I receive.
Ukurasa mpya wa furaha. Now, taja kutaja makundi ya matatizo ya watu afu na mnakimbia hapa haraka sana. Nataka wale watu wanaoumizwa kwa sababu ya kukosa ajira, kimbia hapa. Nyosha mikono miwili juu. Yaani kwako ni kama kilio. Na tatizo wa Tanzania wakisema ajira, wanafikiri ni kuajiriwa ofisini. Ajira ni zozote, hata ajira zimegawanyika sehemu mbili. Ajira ambao unaajiriwa ofisini na ajira ya kujiajiri, zote zinaitwa ajira. Kwa lugha nyingine, huna kitu maalum cha kufanya. Nyanyua mikono miwili juu. Sema kwa nguvu, Baba, katika jina la Yesu. Mojawapo ya maumivu yangu makubwa ni kukosa kipato cha kueleweka. Ni kukosa kipato ambacho kinaweza kunisaidia maisha yangu na kuwasaidia wengine. Maana tafsiri ya umaskini ni kukosa kipato cha kujikimu mwenyewe na wale wanaonitegemea. Na kwa sababu siwezi kujikimu na wale walionizunguka, hii ni roho maskini na inaniumiza sana. Usiku wa leo uwe kukumbukwa kwamba baada ya maombi haya umefungua ukurasa mpya wa kipato changu. Sijajua utafunguaje, lakini Mungu niwezeshe. Lakini Mungu niwezeshe. Lakini Mungu niwezeshe. Sema kwa nguvu, amen. Rudi na itakuwa. Nenda uandike. Kaandike nilichokuombea. Haujanisikia. Kaandike nilichokuombea. Nasema kaandike nilichokuombea. Kuna wale ambao kilio chako kikubwa ni magonjwa, aidha ya kwako au ya ndugu yako. Kimbia hapa. Na kama ya ndugu yako uwe na picha au umeandika jina lake. Nimesema kimbia, sasa sema tembea. Yaani wewe shida yako ni ya magonjwa, aidha yako, ya ndugu yako. Kama una picha yake itakuwa vema, kama ni ndugu. Kama huna, andika jina lake. Alafu usije hapo unatembea. Inua juu mikono. Kama una picha inua juu. Kama una jina lake inua juu, vyovyote vile. Kama una, sema kwa nguvu. Sema haiwezekani. Kila siku tunapata habari ya maumivu ya mtu huyu, ya maumivu yangu mwenyewe kwa sababu ya magonjwa. Mungu umenileta usiku wa leo hapa. Sijasindikiza watu. Sijaja kama mkumbo. Nilielewa tangazo lilivyokuwa kwamba usiku huu ni kuondoa vilio vyote na asubuhi ni mwanzo wa ukurasa mpya. Mungu Baba, nipe ukurasa mpya wa uzima, wa afya njema. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi ni ugonjwa gani, potea, yeyuka. Naitaka asubuhi yangu, asubuhi ya afya yangu, njoo. Asubuhi ya afya yangu, njoo. Asubuhi ya uzima wangu.
Njoo asubuhi ya mifupa yangu, njoo asubuhi kwa damu yangu, njoo asubuhi kwa mwili wangu, njoo katika jina la Yesu.
Asubuhi ya mifupa yangu. Njoo. Njoo. Asubuhi kwa mwili wangu. Njoo.
Sema amen.
Amen.
Nenda ukaandike ukurasa mpya wa afya yako. Wengine maumivu yenu ni kesi, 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 migogoro mahakamani, kesi pamoja na ugomvi. Kuna wengine haijaenda mahakamani, lakini kuna maugomvi mengi kwenye familia, maugomvi, ugomvi, kesi. Njoo hapa. Wengine makesi ya muda mrefu, kimbia hapa. Sijasema utembee, nimesema kimbia. Kesi, kesi nyumbani, kesi mabarazani, magomvi, kesi, kesi hizi, njoo. Wengine kesi na muda mrefu haishi. Nyanyua mikono miwili juu. Sema hili nalo linaniumiza, linaninyima usingizi, linaninyima raha. Magomvi yale yale yanajirudia, kesi zile zile zinajirudia. Kwa jina la Yesu, kila kesi inayojirudia, kila magomvi yanayojirudia, kila kesi inayojirudia, kila magomvi yanayojirudia, nimeanza ukurasa mpya. Asubuhi ya amani, njoo. Asubuhi ya mapatano, njoo.
Njoo.
Asubuhi ya ushindi kwa kesi hizi, njoo.
Asubuhi ya ushindi Kwa kesi. Njoo.
Ukurasa mpya uandaliwe, ukurasa mpya uandaliwe, na naenda kuandika ukurasa wa ushindi na amani, utulivu na upendo ukatawale.
Sasa pia uandalie.
Amen. Nenda uandike. Wengine shida yao kubwa ni umasikini, madeni, hivi vyote mje pamoja. Madeni, umasikini, ufukara ndio maumivu yako yalipo. Inua mikono miwili juu. Haijalishi hata kama ukija mara 100, wewe njoo, ni usiku wetu. Sema usiku wa leo. Ili jambo linaninyima furaha mno. Kukosa kipato, lakini zaidi ya yote inanipea kwenye kudaiwa. Nadaiwa, tunadaiwa, tunadaiwa ovyo. Inaniondolea heshima, inanivunjia hadhi. Nadaiwa mpaka natukanwa. Tunadaiwa, tunatukanwa kwa sababu ya madeni. Ukurasa mpya wa heshima njoo. Ukurasa mpya wa kipato njoo.
Kipato njoo.
Ukurasa mpya wa kulipa madeni njoo.
Sasa mpya. Kwa madeni njoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kaandike ukurasa mpya. Wengine vilio vyao ni kwenye masomo yao. Njoo mbele, kimbia masomo. Kama kuna mambo unayapitia kwenye masomo yanakunyima raha. Mwingine masomo inawezekana ni school fees, mwingine masomo inawezekana ni kufeli. Kimbia, njoo. Shida yote kwenye masomo njoo. Mwingine ni kutokuwa na uelewa, mwingine uzito. Inua mikono miwili juu. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Kuna furaha yangu inaondoka inapokuja swala la masomo. Kuna furaha yangu haipo inapokuja swala la masomo. Hadi maandiko yanayosema wamchao Bwana wana akili njema hayafanyi kazi kwangu. Ninaomba ili andiko lifanye kazi, maana imeandikwa wamchao Bwana wana akili njema. Na Biblia inasema watoto wenu watakuwa wamefundishwa na Bwana. Sasa kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu anza kunifundisha. Lakini zaidi ya yote, ukae mfadhili wangu, nisikose kipato chochote inapokuja swala la elimu. Ee Mungu, ukurasa mpya na asubuhi yangu ya changamoto za masomo inaanza. Kila changamoto inafutika. Amen. Kaandike asubuhi yako imekuja. God bless you. Kaandike asubuhi yako imekuja. Wengine vilio vyao ni ndoto chafu. Kama unaota ndoto chafu yote inakusumbua, kimbia hapa, sijasema utembee. Ndoto chafu chafu, umejaribu kuomba, umefunga, na kuhakikishia usiku wa leo. Wengine anaota nyoka, anajaribu, kuna watu wanajaribu kufunga na sio kwamba anapenda. Mwingine anafunga ndani ya siku 3 ndio anaota hiyo ndoto. Hiyo kitu inaumiza, hujawahi kuona. Imagine umefunga, unaomba, afu ndo unaota jini mahaba. Unaamkaga asubuhi na raha. Hivi ndio vinafanya mtu amka asubuhi ana mudi. Nyanyua mikono miwili juu. Sema ndoto hii inaleta usiku kwangu. Inanifanya nikiamka Sioni furaha ya asubuhi. Inanifanya nikiamka sioni amani ya asubuhi. Hii ndoto na ikabidhi katika usiku wa leo mikononi mwa Mungu aliye hai. Futika. Naita asubuhi ya ndoto njema. Naita asubuhi ya ndoto njema kwa jina la Yesu. Kila jambo baya futika. Kila memory inayokumbuka ndoto mbaya iliyo kunidhalilisha kwa jina la Yesu futika. Akili yangu, ufahamu wangu, usiweke tena ndoto chafu. Ewe ndoto futika.
Futika.
Sema kwa nguvu amen.
Amen.
Nenda kaandike ukurasa mpya wa ndoto njema. Kaote malaika, ota ukiongea na Mungu. Mwingine vilio vyake ni mkosi. Unapokaribia kupata jambo jema linakimbia. Kimbia hapa. Inaitwa roho ya mikosi. Mikosi simply ni kukosa ulichokuwa unakitaka. Roho ya almost, unakaribia kupata inaondoka. Inaitwa hiyo ni mikosi. Kwa Kiswahili kizuri ni mikosi. Kila pakitokea jambo jema kuna jambo linajitokea. I don't know mnanielewa? Unaahidiwa kitu dakika za mwisho kinakatika. Unaahidiwa marriage, ndoa, dakika za mwisho jamaa anapotea. Jambo linaenda vizuri na katika. Njoo, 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 njoo. Usiku wa leo tunaweka alama mpya. Tunaandika ukurasa mpya.
Oh yes.
Nyanyua mikono miwili juu. Sema kila jambo baya linalojitokeza napokaribia kupata jambo langu zuri, asubuhi yangu njoo. Huo ni usiku. Siutaki huo usiku tena. Asubuhi yangu njoo. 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 Katika jina la Yesu. Kuanzia sasa naandika ukurasa mpya. Litajitokeza jambo na matunda yake ni tayari. Litajitokeza jambo na faida yake nitaipata. Halitafia njiani, halitafia njiani, halitaishia njiani. Hii biashara ikianza haitaishia njiani. Hii kazi ikianza haitaishia njiani. Ahadi zangu zikitoka hazitaishia njiani. Nitapata kila kitu kwa jina Yesu. Amen. Kaandike ukurasa mpya. Nataka wale ambao mnataka kwenda nje ya nchi lakini kuna kauzibe, aidha hela au visa. Njoo. Sasa wote mnaenda nje ya nchi na baki na nani? Maombi sometimes sio mazuri. Inua mikono juu. Baba, wapeleke kwa awamu. Inua mikono miwili juu. Kuna wengine hamtaki kuwa hapa kabisa. Na unajishangaa unafanya nini? Wengine ni kwenda kuishi, wengine kwenda kwa biashara, wengine kwenda kindoa, wengine kwenda kimasomo, wengine kwenda kihuduma. Nasema hivi, ako kauzibe asubuhi ije.
Oh yes.
Kwako kauzibe asubuhi ije.
Oh yes. I receive.
Asubuhi yako ije.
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 I receive.
Nenda utashuhudia.
I receive it.
Usisahau kushuhudia. Kuna watu mnataka kujenga na inashindikana. Kujenga nyumba, njoo. Umejaribu mpaka umeacha, umeplani mpaka hela umekula. Usiku wa leo nitaombea vitu vingi na bado ndo naanza kwanza. Inua mikono miwili juu. Nyie mnakuja kuombea nyumba, fateni simu zenu mje nazo hapa. Na usiku wa leo nitawashangaza, siombee gari. Huu ni ujinga kukua na magari kabla ya nyumba. Nyanyua juu simu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Simu yangu inawakilisha transaction ya hela. Nikiwakilishi tu. Baba, ninaomba unipe uwezo wa kuwa na ardhi na kujenga. Na kile kilichokuwa kinazuia, kinachoitwa usiku, asubuhi yangu njoo. Nitashuhudia kwenye madhabahu hii. Nimejenga nyumba na nyingine na nyingine na nyingine ya maana. Nenda uandike. Specifically wale watu wanaokutana na kauzibe kwenye ndoa, Yaani kuolewa au kuoa. Njoo. Nyanyua mikono miwili, usimwangalie mwenzako, achana naye. Fumba macho kabisa usimuone jirani yako. Wao wanaokutana na problem yanapoanza mahusiano, unajikuta una break kama mara 400 hivi. Sema huo usiku wa kubreak bila gari. Mwisho usiku wa leo. Ukurasa mpya unaanza. Ukurasa mpya unaanza. Atakayekuja this time nataka awe yeye. Mungu kama sio yeye, hata kuniambia asiniambie, hata kukaa karibu na mimi asije, hata kunisogelea asinisogelee. Na kama yupo asiye yeye, mpeperushe haraka. Akishapeperuka aje yeye, na nitasema naam, hii ndio asubuhi yangu. Nenda uandike. Mbona hii ina kelele sana? Andika, andika. Wafanyabiashara wote njoo hapa. Sijasema wanaotazamia kufanya biashara, wanaofanya tayari wana biashara. Nataka tuondoe usiku wa hasara. Nyanyua mikono miwili juu. Sema biashara nafanya, bidii ninayo, plani ninazo, faida iko wapi? Huu usiku nimeuchoka, vilio vya usiku nimevichoka. Hata watu hawanielewi, wananiona ninavyochakarika, wananiona ninavyofanya kazi, wananipigia mahesabu ya mamilioni wakati sina, mabilioni wakati sina, matilioni wakati sina. Hata nikiwa na shida hawawezi kunisaidia kwa sababu wananiona niko busy, but busy for nothing. Nimechoka na usiku. Ukurasa mpya, asubuhi yangu ya faida na maongezeko. Njoo, nenda uandike. Wale ambao unajua una karama, una huduma ndani mwako, karama yoyote, na imekuwa kama vile haitokezi, haizai matunda, kimbia. Karama ziko nyingi, siwezi hata kutaja. Na unataka hiyo karama ifanye kazi, na unapotembea na karama yako itembee. Nyanyua mikono miwili juu, sema karama yangu hii ni kama iko gizani, haionekani kwa watu, haithaminiki kwa watu, ni kama ichomozi. Sasa naita asubuhi, kama jua linavyochomoza asubuhi, karama yangu, huduma yangu, chomoza, watu waione. Kama jua linavyochomoza asubuhi, watu wakaliona tokea mbali, tokea mbali watu wataifuata karama yangu, tokea mbali wataifuata huduma yangu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kaandike. Endapo wewe ni mwanasiasa au unategemea kuwa mwanasiasa, njoo. Au kuwa kiongozi wa nchi yoyote, njoo. Nyanyua mikono miwili, sema maneno kutoka ndani. Sema nguvu za giza zinazotumiwa na wanasiasa na viongozi wa nchi na kuzima asubuhi yangu na kuzima nuru yangu, naita nuru kutoka kwenye madhabahu hii iniongoze nitakapoingia kwenye competition yoyote ya uongozi wa nchi, ya uongozi wa kisiasa, nuru yangu itang'aa kama asubuhi katika jina la Yesu. Nuru yangu itang'aa kama asubuhi. Sema amen. Nenda uandike. Kila mtu ambaye umesajili kampuni, njoo hapa. Kampuni yoyote, cha msingi ni kampuni ya kufanya mambo ambayo ni ya Mungu, ambaye anamaanisha ambaye hako kinyume na Mungu. Isiwe kampuni ya ushoga. Lakini kuna mtu hapa mjini, I don't know kama ameshamsikia kwenye vyombo vya habari, ana kampuni ya kusajili vijana kuwa mashoga. Nyanyua juu. Bila shaka ya kwako ni nzuri. Nyanyua mikono miwili juu. Sema kampuni yangu hii. Lakini wait, mmesajili? Ni halali? Sengano naomba vitu vya ajabu hapa. Sema kampuni yangu hii ambayo nimeisajili kihalali, Kisheria na kiserikali. Mungu, ondoa usiku kwenye kampuni yangu hii. Sijasajili kampuni kuwa kampuni ya briefcase. Natembea naye ifanye kazi. Nimesajili kampuni ili izae matunda na matunda ya watu wayaone. Asubuhi mulika kwa kampuni yangu. Asubuhi njoo kaandika ukurasa mpya. Yoyote yule, wakati mnaandika haraka, ambaye angependa usiku uondoke kwao na watu wa nyumbani kwao wamjue Mungu waokoke, njoo. Utakumbuka usiku huu anko yako yule mbishi akiokoka. Utaukumbuka usiku huu yule mdogo wako mnywa bangi atakapoacha. Kuna siku hiyo ndugu yako ambao utazamia atakwambia, sister, naacha pombe.
Oh yes.
Kuna masiku na huwa kuna siku.
Yes.
Hiyo siku ipo. Maombi yako huwa hayapotei. Nyanyua mikono juu. Sema, ndugu zangu, kwa majina yenu, kuanzia mwenye herufi A mpaka herufi Z, kwa jina la Yesu, usiku umewatawala na akili zenu zimefungwa katika giza. Hamuoni nuru ya Yesu, hamuoni nuru ya wokovu. Lakini usiku wa leo Mungu ametuambia vilio vya usiku vinakomeshwa na nuru ya asubuhi inatokea mara. Sasa kwa jina la Yesu naita asubuhi ya wokovu kwa ndugu zangu walioko mjini, walioko vijijini, ninaoishi nao na wanaoishi mbali. Nuru ya wokovu njoo! Nuru ya kumjua Mungu njoo! Ufahamu wa kumjua Mungu njoo! Amen. Kaandike ukurasa mpya. Now, mwingine anasema nyumbani kwetu bana washirikina washirikina, au nyumbani kwetu tunarushiwa ushirikina. Njoo. Hapa ni makundi mawili. Kuna watu kwenu ni washirikina na wengine kwenu sio washirikina, ila mnarushiwa nini? Ushirikina. Njoo, utaona maombi haya ambavyo atafanya watu huko paralyze. Huu sio mkesha kama mingine. Huu lazima ujue unaombea nini, ili nuru yako ikija uje ushuhudie kwa kurukaruka hapa. Kuna watu kweli mmerogwa, jinsi unavyotembea kweli wamerogwa. Watu wanakimbia madhabahu na wanatembea, kweli wamerogwa wewe. Na mikono miwili juu. Sema ushirikina wa nyumbani kwetu. Yoyote anayerusha ushirikina, awe ndugu au mtu wa mbali, huu usiku imetosha. Wametuletea usiku sana. Na maandiko yanasema vilio vya usiku ukaa muda mrefu, lakini furaha huja asubuhi. Huu uchawi, uganga na ushirikina umekaa muda mrefu sana. Tumeomba, tumefunga, imekaa muda mrefu sana, lakini asubuhi yetu hii hapo, hii hapo, asubuhi yetu hii hapo. Uchawi hautakuwa na nguvu, ushirikina hautakuwa na nguvu, uganga hautakuwa na nguvu. Na baada ya maombi haya atakayeng'ang'ania kufa na afe, kufa na afe, kufa na afe.
Kufa na afe. Kufa na afe.
Amen.
Amen.
Kaandike ukurasa mpya. Endapo kwenu kuna ugonjwa unaotoka kwa huyu unaenda huku, ukaenda labda BP, wengine kisukari, wengine kuvimba miguu, wengine fibroid, wengine utasa. Yaani inafatisha. Na usije hapa kama njoo unajua kitu gani kwenu kipo. Leo sitaki maombi ya kiholela. Nataka ndio maana waambia muandike. Sema Baba, katika jina la Yesu. Usiku, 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 usiku. Tumechoka. Magonjwa yanatoka yanaenda kizazi kingine. Hata tunasimuliwa. Hata babu, bibi, yule auntie, yule uncle, yule baba mkubwa, yule kaka, yule.
Alikuwa nao ugonjwa huu? Hapana, hapana. Huu utasa wa kuendelea, huu ugonjwa wa kuendelea, haya mavimbe ya kuendelea, usiku ukaa sana. Imeandikwa kilio ukaa, kilio kinakaa, kinakaa usiku, lakini ipo asubuhi moja huwa inaanzisha furaha. Na itabiri asubuhi itakapofika, furaha yangu inaanza, furaha yetu inaanza. Haya magonjwa natamka usiku wa leo, mwisho kuendelea, mwisho kusambaa, yapotee na asisambae tena. Amen. Kaandike ukurasa. Now, ikiwa kwenu haufurahishwi na vifo, watu wanakufa wadogo. Kuna baadhi ya familia hapa kwao hakuna mtu ana miaka 60. Okay, ikiwa kwenu haufurahishwi na vifo, ni hiari yako kumwambia Mungu no, tuongezee miaka tule 100. Njoo. Ukichoka kuombewa kaa, sio lazima. Sema Mungu, zipo familia tunaona kwenye TV, hata kwenye mitandao, wana wazee tena wana maisha mazuri, wana miaka 70, wana miaka 80, wana miaka 90, wengine 100. Mungu, kwetu ni adimu. Watu wanaondoka wadogo mno. Mtu anaitwa mzee kwetu sasa hivi ana miaka 40. Hapana, hapana. Nabadilisha kuanzia sasa kwetu naita asubuhi. Mtu wa miaka 50 ni kijana na nguvu. Ni kijana na nguvu. Wa miaka 60 bado ana nguvu. Wa miaka 70 bado ana nguvu. Nakataa watu kuondoka wadogo, kuzika vijana wadogo. Nakataa. Lilikaa sana giza, ulikaa sana usiku. Sasa asubuhi imekuja. Asubuhi yetu hii izae usiku, I mean izae umri, umri ulioshiba. Asubuhi yetu izae miaka, miaka tele. Amen. Kaandike. Inua karatasi yako juu kama umeweza kuandika. Baba, katika jina, nisikize kwa makini na huo unapokea. Ninakushukuru kwa sababu ya maono haya ambao ulinipatia maono haya siku ya Alhamisi mchana kwenye mlima wa maombi kule Malawi, eneo la Mzuzu. Ukasema waita watu utakaporudi Ijumaa Tanzania, na utakapowaita waambie kwamba kilio kimekaa sana usiku, lakini imefika muda wa asubuhi moja kuanza ukurasa mpya wa furaha. Mungu, watu hao wameandika haya na mengine watakayoongeza wao kwa muda wao. Yamewaliza sana, yamewaumiza mambo, yameondolea hata imani ya wokovu, yameondolea hadi moyo wa kutumika, yamewafanya waonekane si chochote mbele ya wasiomcha Mungu. Baba, ninaitabiri asubuhi ambayo itaanza leo Jumamosi, kwamba wanapoianza asubuhi ya leo, ukurasa mpya uandikwe, ukurasa mpya uandikwe, ukurasa mpya uandikwe, ukurasa mpya uandikwe, ukurasa mpya uandikwe. Baba, wameandika, watakuja kushuhudia wakiwa na hiyo diary, watakuja kushuhudia wakiwa na hiyo karatasi, watakuja kushuhudia wakiwa na hiyo message kwenye iPad, wakiwa na maandishi kwenye simu, watakuja kushuhudia kama ushuhuda, lakini ushuhuda wenye vielelezo. Siku hiyo Mungu utapata sifa na utukufu. Na kuomba basi Mungu, jitwalie utukufu kwa sababu ya mwanaume huyu, jitwalie utukufu kwa utakaotenda kwa mwanamke huyu, jitwalie utukufu kwa kuondoa kilio na kuleta furaha, kwa kuondoa usiku na kuleta asubuhi. Asubuhi yao ije, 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 kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu amen.